Mwakilishi wa jimbo la Ole Masoud Ali Mohamed amewataka wafanyabiashara wa jimbo hilo kulitumia ipasavyo soko la mboga mboga lililopo Ole Kianga bila kuingiza itikadi za kisiasa ili kuendelea kujipatia riziki za halali. Akizungumza na wanajimbo hilo mara baada ya uzinduzi wa soko hilo, Mheshimiwa Masoud ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, amesema soko hilo amelijenga kwa ajili ya wananchi wote na sio la mtu binafsi, hivyo ni vyema litumike kama ilivyokusudiwa.
Kwenye imani wanasema inna ahada kana masul, kila ahadi itakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku zote nimekuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu, na huwa nasema, Mungu uliniteremshia mtihani huu, naomba niumalize mtihani huu kwa salama, ama univushe mtihani huu nikiwa salama. Niwaombe sana wazee wangu sana, nataka muamini kwa dhati ya nyoyo zenu, nia yangu ni njema kwenu. Nataka tuamini swala la maendeleo halina chama, swala la maendeleo halina itikadi. Soko hili si la chama fulani, soko hili ni soko la watu wote waone.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali amewataka wananchi wa Ole kuthamini jitihada za viongozi wao pamoja na kulitunza ili liweze kutumika kwa muda mrefu.
Niombe tu wananchi wenzangu, hii tulioko nayo hapa ni neema. Kama ni neema, tunapaswa kuishukuru, na kuishukuru si kumpigia tu makofi Mheshimiwa Mwakilishi kwa kitu ambacho tunakifanya, lakini ni kutekeleza yale yote ambayo tunapaswa kutekeleza katika soko letu hili, yakiwemo kulitunza ili kusudi lidumu, liendelee kutufaidisha sisi na vizazi ambavyo vinakuja.
Akitoa maelezo juu ya matumizi ya soko hilo, msimamizi wa ujenzi wa mradi huo Thabit Othman Abdullah, soko hilo litatumika na wauzaji zaidi ya 20 ambapo wafanyabiashara hao watauza biashara zao katika mazingira rafiki na salama. Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake, Hamad Salum amesema awali ilikuwa wakiteseka pamoja na wateja wao, lakini kwa sasa mwakilishi amewaondolea kadhia hiyo na kuwawekea mazingira salama ya kufanyia biashara zao.
Sisi wafanyabiashara pamoja na wateja wetu ilikuwa wakipata shida, mvua inanyesha, wao wanahitaji mahitaji, mimi naroa, wao wanaroa. Lakini kwa shida yote hiyo ilikuwa wanakaa na wanahitaji mahitaji na tunawapatia. Kuna kipindi cha jua, pamoja na mimi muuzaji na wao wateja, ilikuwa tunahiliki na jua mpaka ikawa tunatafuta miavuli. Lakini leo Mungu kakujalia, umeweza na umetuwezesha, umetujengea soko. Alhamdulillah, soko zuri la kisasa. Tena nimefurahi sana kwa kunambia kuwa huu ni mfuko wako.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.